Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan ndugu yangu Muislam. Katika halaka hii au katika kipindi hichi tutazungumzia faida za kuwa mcha Mungu. Lakini ucha Mungu ni nini? Baadhi ya maulama wamezungumzia, wametafsiri tafsiri ya ucha Mungu kwamba ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Imtithalul awamir wajtinabu nawahi. Kufuata maamrisho na kuacha makatazo ndiyo maana ya uchamungu. Tukishakuwa wacha Mungu ndio nini? Faida gani tunazipata? Kwa hiyo kwanza inatakikana tufanye juhudi ya kuweza kuwa wacha Mungu. Tukishakuwa wacha Mungu, basi yale matunda ya uchamungu inakuwa ni wepesi kuyapata. Kwa sababu Qur'ani tayari imeshazungumzia inna lilmuttaqina mafazan, hakika wacha Mungu wanakufaulu kuliko kuwa kwingi, hadaiqa wa anaba wakawaiba atraba, wana mabustani mbalimbali na mizabibu na wanawake mbalimbali ambao wameandaliwa, ambao wako kimo kimoja. Zote hizi ni katika faida za uchamungu. Ukishapata daraja ya uchamungu, hayo mengine Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshatuahidi, tayari ameshatuandalia. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kujitahidi kuutafuta uchamungu, kama hivyo maulama walivyotuambia kwamba uchamungu ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo, kama vile Qur'ani ilivyotuelekeza na kama hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilivyotuambia na zikatuelekeza jinsi gani ya kuweza kuwa wachamungu, kufuata yale maamrisho ya Allah na kuacha yale makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika faida za uchamungu mojawapo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuandalia pepo ambalo hili ni kubwa zaidi. Allah anatuambia katika Qur'an, tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyan, hiyo ni pepo ambayo tunawarithisha katika waja wetu yoyote atakayekuwa mcha Mungu. Kwa hiyo pepo haikuwekewa mtu maalum isipokuwa ucha Mungu ndio una nafasi ya kwanza au una tiketi ya kwanza ya kuweza kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio kama tulivyosema kwamba ucha Mungu ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Lakini vile vile Sayyidina Ali alitueleze, alipoulizwa kutokana na maana ya ucha Mungu, yeye alijibu katika mambo manne, naye akatoa tafsiri kwamba huu nao ni ucha Mungu. Sayyidina Ali aliulizwa ni nini ucha Mungu, akasema ucha Mungu ni katika mambo manne. Kwanza kabisa alkhawfu min aljalil, kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio tunarudi katika tafsiri ya mwanzo kwamba ni kuacha, ni kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Sehemu yoyote ambayo Allah ameamrisha basi tuamrishike na maamrisho hayo, na sehemu yoyote ambayo Allah ametukataza basi tuzipinde nafsi zetu tukatazike na makatazo hayo, tutaingia katika nafasi au daraja ya uchamungu kama alivyotafsiri Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Kwa hiyo kumuogopa, alkhawfu min aljalili, kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia msiwaogope watu, kwamba niogopeni mimi, niogopeni mimi ikiwa nyinyi kweli ni waumini mliomwamini Allah na kuamini zile nguzo sita nyingine zilizobakia. Kwa hiyo jambo la pili alilosema Sayyidina Ali vile vile alisema wal amalu bitanzili, kuifanyia kazi Qur'ani. Kwa hiyo bado vile vile kuifanyia kazi Qur'ani inaturejesha kule kule kwenye tafsiri ya mwanzo, kufuata maamrisho na kuacha makatazo ambayo Qur'ani imeamrisha, mazuri yafanye na ahkami mbalimbali na wajibati mbalimbali zitekelezwe, lakini vile vile mabaya imetukataza tuepukane nayo. Kwa hiyo hii ni maana mbili za maana za uchamungu ambazo amezielezea Sayyidina Ali ibn Abi Talib kwamba la kwanza alkhawfu min aljalil, la pili walamalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani ni yale maamrisho yake tukayafuata, makatazo yake tukakatazika nayo, visa ambavyo vimeelezwa tukapata ibra kutokana na visa hivyo, kwani Qur'ani ina visa vingi ambavyo vimeelezewa, vimezungumziwa katika nyumati zilizopita. Kuna umma zilizozungumziwa zimefanya nini. Kaumu ya Nabii Lut alayhi salam imezungumzwa na watu watakiwa wapate ibra katika yale yaliyofanywa na yale vile walivyoangamizwa. Lakini vile vile kaumu ya Nabii Shuaib alayhi salam ilikuwa imezama sana katika upunjaji katika biashara, lakini wao walikuwa wanafanya upunjaji sana katika vipimo, ukabaji, uvamizi, upokonyaji wa mali na vitu vya watu. Hii kaumu ilizama, na hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza katika Qur'ani kuelezea umati huu ulikuwaje, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akampeleka Nabiullahi Shuaibu alayhi salam kukataza hilo na kuelekeza maelekezo yaliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo huku ndio kuifanyia kazi Qur'ani, wal amalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani, si kule kwamba kukaa ukaisoma katika khitma au ukaisoma labda ukaandika makombe ya kuandikia watu. Huko sio kuifanyia kazi Qur'ani, bali ni kwenda kinyume na utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaka, na ile tafsiri iliyotafsiriwa na Sayyidina Ali kwamba moja katika njia au vigezo vya mtu kuwa mcha Mungu ni kuifanyia kazi Qur'ani.